Mambo vipi mtu wangu wa nguvu? Karibu MPARADISSO Media Tech kujifunza mambo mengi kuhusiana na teknoloji. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, basi usisahau kusubscribe, kushare na kuturn on notification symbol ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila mara zitakapokuwa uploaded. Siku ya leo tunaenda kujifunza introduction ya HTML language. Kitu cha kwanza tunachotakiwa kujua katika language hii ya HTML ni nini maana ya HTML na inafanya kazi gani na ni nini umuhimu wake wa hii language. Basi moja kwa moja tunaenda kurasa wa pili kujifunza mambo mengi sana kuhusiana na hii HTML language. HTML ni language, ni markup language ambayo hutumika kwa ajili ya kudesign document na kuwa displayed katika web browser. HTML it can be accessed technology such as cascading style sheet, yani CSS, na script language such as JavaScript. Web browser ina receive HTML document kutoka kwenye web server ama kutoka kwenye local storage na kuifanya iweze kuonekana katika multimedia web page. Mfano wa web browser ambazo hutumika ni Firefox, kuna Chrome, Google na nyinginezo nyingi. HTML ina stand for Hypertext Markup Language. Unaposema hyper inamaanisha ni reference links ambao inaweza kukuconnect kwenye linki tofauti tofauti, na text ni data ama information ambazo tunakuwa nazo. Markup ni predefined ama specific structure ambayo inakuwa tayari imekuwa designed, na language ni communication we are using to communicate. Kwa hiyo kirefu cha HTML ni Hypertext Markup Language. Pia HTML is not programming language. HTML sio programming language. HTML ni markup language ambayo tunatumia tag. Markup language ni tag ambazo tunakuwa tumezitengeneza kwa ajili ya kwanza kuzitumia. Everything katika hizi tag ziko kwenye form ya markup language. HTML hutumika ku create web page, hutumika ku create web page za mitandao. Purpose of web browser ambazo ni Chrome, Firefox na nyinginezo nyingi zinatumika kusoma na kudisplay HTML document. HTML tags inakuwa surrounded by angle bracket, na hizi ndizo angle brackets. Angle brackets coming in pair, kuna start tag ama opening tag, end tag ama close tag. Katika bracket tag name hapa inatuonyesha ndio starting tag ama opening tag, unakuwa tayari kuanza kuedit text. Na katika end tag tuna alama ya forward slash. Hii forward slash inakuwa kabla ya tag name ambayo tujulisha kuwa tag imefungwa. Hapa katika example tumeonyeshwa mfano tag ya paragraph ambayo tumefungua tag na kufunga tag. Kwa hiyo katika display ukiangalia kwenye web browser litaonekana neno hello. Hizi tag za paragraph hazitaonekana, zitaonekana tu neno hello world. Ili uweze kutengeneza website lazima uwe na text editor. Text editor ni program inayomruhusu mtumiaji kuhariri maandishi. Hizi text editor zinakupa uwezo wa wewe mtumiaji kuhariri kile ambacho unakiandika katika website yako. Vitu muhimu katika text editor kuna kuwa na open, view and edit plain text file. Mfano wa text editor hizo kuna Notepad, kuna Notepad++, kuna Visual Studio Code, kuna Atom, pia kuna Sublime Text na nyinginezo nyingi. Lakini mimi nimependekeza tutakapoanza kutengeneza website tutumie Visual Studio Code kwa sababu iko vizuri katika text edit. Kwa hiyo video ijayo tutajifunza jinsi ya kuinstall hii Visual Studio Code ili tuanze kuedit text kwa ajili ya kutengeneza web page. Hii ni mfano wa website ambayo nimeweza kuitengeneza mimi kwa kutumia HTML language pamoja na CSS, yani Cascading Style Sheet. Pia Text editor ambayo niliitumia ni Visual Studio Code. Kwa hiyo cha kufanya ni subscribe katika channel hii ili uweze kupata video zetu kila zitakapokuwa uploaded. Usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata video zetu, na hii ni mfano wa site ambayo iko tayari imedesigniwa. Subscribe please kwa ajili ya kupata video nyinginezo nyingi. Asante.